Yote 10 tunaondoka na alama 30. Tukifanikiwa hivyo, maana yake mnyama anakuwa bingwa. Sasa madhali bado tunayo nafasi ya pili na ya tatu ya kupigania ubingwa wetu, basi hatuna budi kuadapti kwa haraka option ambayo iko mbele yetu, twende tukapigania ubingwa. Kuanza kuijadili mechi dhidi ya Azam, kuangalia tulikosea wapi, nani katukosesha, nani katufungisha, haitotusaidia kwa sababu mbele yetu tuna pointi 30 ambazo tukifanikiwa kuzichukua zote, mnyama anatimiza malengo yake ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, wala wasikae kinyonge, ituume sare ya leo, lakini wala tusikae kinyonge, tunyanyuke sasa, tuanze maandalizi ya kukusanya alama 30 katika michezo iliyobaki, na inawezekana kwa aina ya timu tuliyokuwa nao, inawezekana kwa ubora tuliokuwa nao. Leo tumeteleza, lakini we still have a chance ya kufanya vizuri katika michezo iliyopo mbele yetu. Na uzuri ni kwamba katika michezo ambayo iko mbele yetu, iko mchezo ambao tukipata alama 3 inakwenda kutengeneza gap baina sisi na mpinzani wetu katika mbio za ubingwa. Kwa hiyo we still have a chance, twende tukaifukuzie hiyo nafasi sasa.
Umesema na mpinzani wenu ukimtaja ni mmoja au unaona kuna mpinzani wenu kwenye mbio za ubingwa zaidi ya mmoja?
Sidhani hawa wengine wanajikongoja. Vita, kuna vita ya ubingwa ambayo kila nikitazama ni timu mbili, alafu kuna vita ya nafasi ya pili ambayo hii vita nafasi ya tatu ya nne ambayo hii vita ina timu tatu ambayo ni Azam, Tabora pamoja na Singida. Hawa wana vita yao ya kupigania nafasi mbili za juu. Alafu kuna hawa wengine sijui na wenyewe wanapigania nini, ili mradi tu wapo katika ligi. Kwa hiyo ukiangalia vita ya ubingwa sidhani kama kuna timu tatu nyingine ambayo inaweza kaongezeka. Kwa sisi na mpinzani wetu ndio ambao tupo kwenye mbio za ubingwa, na nafasi bado tunayo kwa sababu tuna michezo 10 ambayo hiyo 10 mojawapo ni mchezo dhidi ya mpinzani wetu wa karibu kwenye mbio za ubingwa. Tukifanikiwa kuchukua zote 30, mnyama na kuwa bingwa.
Urahisi unatokana wapi baada ya wewe kusema kwamba kuna pointi 30 kwenye
Hauna urahisi. Ugumu upo, usitegemee kama hizi za kimaamuzi, kwa sababu kwenye mechi hizi za kimaamuzi kuna wengine hawa wanapigania nafasi ya pili, wengine wanapigania nafasi ya tatu, wengine wanapigania nafasi ya nne, wengine wanapigania kutoshuka daraja.
unaenda kucheza na fourth ya fourth.
Kila mtu ana malengo yake. Kwa hiyo kwenye hizo pointi 30 ambazo zimesalia, zote ni pointi za machozi, jasho na damu. Hazitakuwa rahisi hata kidogo, lakini tukichanga vizuri karata zetu, na ndio maana hapa nawaambia wana Simba kwamba wala hatuna sababu ya kuanza kuulizana imetokea nini, imekuwaje hii leo. Tuichukue sare ya leo, tujikung'ute, tuelekee katika mechi inayofuata, twende tukakusanya alama 3 kama ambavyo tumekusanya alama 3 katika michezo mingi iliyopita.
Utofauti wa pointi moja dhidi ya mtani ambaye unaona ni mpinzani wako kwenye mbio za ubingwa, hii inaleta pressure kwenye timu kwa namna gani?
Yeah, kila mtu ana pressure, no one is comfortable. Kila mtu ana pressure na anapambania ubingwa. Kwa hiyo tofauti ya pointi leo moja, kesho mbili, kesho mmefungana, ni vitu ambavyo vinaongeza pressure kwa kila timu, lakini vinaongeza utamu wa ligi yenyewe.
Kwa namna gani hii sare pengine imewatengenezea pressure kwenye mchezo wa dabi ambao ndio unaamini utaamua nani anakwenda kusimama pale juu?
Sare imetutengenezea vitu vyote, imetutengenezea pressure na imetuongezea umakini vile vile. Umakini kwa maana ya kwamba mchezo huu wa leo tunautumia kama subject plan ya kujiandaa kuelekea katika michezo mingine. Na mara nyingi mchezo ambao tunafanya vibaya huwa tunautumia kama reference ya kuangalia tumekosea wapi katika mchezo huu na tujipangaje katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo pressure ipo, lakini kubwa tunachukua upande wa faida wa kwenda kujitathmini tunakosea wapi ili mechi zinazokuja tusidondoshe alama.
Ahmed, wanazungumza kwamba leo mmeingia kwenye mechi mkiwa na mazoea kwamba kila siku mtakwenda kushinda, wamelikata hili.
Hayakuwa mazoea ya kwamba tunakwenda kushinda. Sisi tulifahamu, na kama mnakumbuka nilisema mwanzo kwamba mechi itakuwa ngumu kwa sababu Tunacheza na timu ambayo tunalingana nayo ubora. Azam ina wachezaji ambao wanalingana ubora na wachezaji wa Simba Sports Club. Yaani kwa fupi, ndani ya Azam kuna material ya Simba Sports Club. Kwa hiyo mechi tulifahamu ya kwamba ingekuwa ngumu, na hizi ndio mechi ambazo mtu anapenda kuonesha ubora wake. Kwa hiyo hatukuingia kwa mazoea, tuliingia very conscious ya kwamba mechi itakuwa ngumu, lakini tuliamini katika ubora wetu ya kwamba utakwenda kutupa matokeo, lakini haijakuwa hivyo, na hiyo ndio football.
Ahmed, unaweza kusema kwamba nzi amekuwa nyuki na nyuki amekuwa nzi.
Nyuki, nzi amekuwa nyuki na nyuki ameendelea kuwa nyuki.
Ameendelea kuwa nyuki. Kwa hiyo nzi leo amejiongeza.
Yes, amekuwa serious, amekuwa nyuki na yeye. Kwa hiyo tumelingana wote ni manyuki.
Semaji, unaweza ukaiweka hii sawa? Nimepata bahati ya kufanya mahojiano na mashabiki mbalimbali, ni kama wanamrushia lawama mwamuzi wa mchezo wa leo. Kwa hiyo hili
Umefunga kitambaa kama Cinderella. Unamjua Cinderella?
Tuko vizuri.
Ah, sio Cinderella, Sarafina. Yule wa Afrika Kusini una Sarafina
Tunafanania kweli. Freedom.
is coming tomorrow, is coming freedom tomorrow. Swali lako nasema
unazungumziaje hawa ambao mashabiki baadhi ambao wanamrushia lawama mwamuzi wa mchezo wa leo Ahmed Arajiga, wengine wakisema ni mara ya kwanza anachezesha Simba msimu huu?
maswali ya waamuzi, Latifa, usio unaniuliza sababu sina majibu yake.
Kwamba unaogopa semaji, unaweza ukapitiwa,
Ahmed ni
Nikinyolewa mtamhoji nani? Kwa hiyo no comment kwenye eneo hilo.
lakini wamefanya kazi yao leo.
Sheria inasema hauruhusiwi kumsifia wala kumponda mwamuzi. Zingatia hilo. Na mimi niko very intelligent, siwezi kuingia huo mkenge. Yote kwa yote, unapokosea katika maisha, kabla ya kuanza kuangalia third party, anza kujitathmini wewe mwenyewe. Angalia magoli ambayo tumefungwa, unaangalia ni kosa la nani, unagundua ni kosa lenu wenyewe. Imepigwa rebound, kipa kacheza ya kwanza, manake wanatakiwa watu waje wa clear, hakuna aliye show up kuja ku clear. Kwa hilo aliwezi kuwa kosa la third party, hilo linakuwa ni kosa lenu. Goli la pili, mtu anakata uwanja, anapiga ndefu, ana receive, anaingia mpaka kwenye 18, anafunga. Kwa hiyo badala ya kuangalia third party amefanya kitu gani, kwanza mnaanza kujifanyia tathmini nyinyi wenyewe. Magoli mawili ambayo tumeruhusu yanatokana na makosa yetu wenyewe. Kwa hiyo tunakaa sisi wenyewe na kujiangalia nani amekosea, tunarekebishana, tunasonga mbele.
Elie Mpanzu anaendelea kuwa bora zaidi kuelekea za pointi 30 ambazo amesema mechi 10. Tutegemee kumuona Elie Mpanzu ambaye ni zaidi ya huyu tunayemuona.
Kuna kitu nilikuwa nataka niseme, lakini wacha nisiseme.
Sema tu.
Kiseme tu kama ni kizuri. Kama ni kizuri kiseme.
Sema kizuri kama kizuri.
Yaani sio lakini acha.
Sema tu.
Nitawaambia nje ya kamera.
Tuambie sasa hivi.
Unatuambia?
Nje ya kamera au zimeni kamera.
Haya, sawa.
Zimeni kamera, zimeni kamera.
Basi
Amelaaniwa aliyewaamini waandishi. Tumalizie ndugu zangu.
Lakini kwa Elie Mpanzu vipi uzungumzie kuhusiana na ile?
Ya Mpanzu ameonesha top quality, na mchezaji mkubwa anapaswa kuonesha umuhimu wake kwenye mechi kubwa. Kwenye nyakati ambazo Simba tuko down, Mpanzu akaturejesha mchezoni, na baada hapo akaendelea kufanya makeke yake yenye umuhimu kwa timu yetu. Yote kwa yote, Mpanzu anaendelea kuimprove siku hadi siku, anaendelea kuonesha ubora wake siku hadi siku, na anapozidi kuendelea kuzoea atakuwa mchezaji tishio sana katika ligi ya Tanzania hii.
Mechi ya leo kutoa sare inawapa pressure sasa kuelekea tarehe 8.
Kabla tarehe 8 tuna mechi nyingine tarehe ngapi? Tarehe yetu ni mechi ya tarehe 1. Tumalize tarehe 1 tuanze maandalizi ya tarehe 8.
Hata hiyo ya tarehe 1 kwa hicho ambacho kimetokea haiwatetereshi.
Ya hata tarehe 1 pia sio mechi nyepesi. Coast sio mpinzani mwepesi hata kidogo, ni mpinzani mgumu ambaye tunawajibika na tunalazimika kufanyia kazi makosa ya leo na kurekebisha, na tuandae mpango kazi kuelekea mechi yetu ya Coast. Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu kwa sababu tayari tuna jeraha hapa, lakini tuna jeraha na Coast. Kwa hiyo lazima tufanye kila kinachowezekana kizuri kuelekea mechi yetu na Coast, twende tukapate matokeo mazuri.